Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Rally Bwalya. Bwalya cheza kule mlinda mlango Abdalla Rashid. Sefu moja maana anafanya hapa Abdalla Rashid.
Jaribio zuri Rally Bwalya, bila shaka goalkeeper anapewa kongole.
Kona fupi ameshaanza Simba. Rally Louis Miquissone anaiweka ndani, nafasi kwa Bocco. John Raphael Bocco. Bocco, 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 Bocco huyo. Simba anatangulia katika dimba la CCM Kirumba.
Maana halisi ya mshambuliaji John Raphael Bocco, bao lake la 12 msimu huu la VPL.
Anakataa Jose Louis Miquissone katika uharaka wa hali ya juu sana kwa Bernard Morrison, pengine nafasi kwa Simba, anaweka nafasi tena Mugalu! Mugalu amefunga! Chris Kopa Mutshimba Mugalu, unapojitahidi unafanikiwa. Mani jitihada wajana kwa Chris Mutshimba Mugalu anakwenda kuandika bao la pili kwa Simba. Bernard Morrison katika kiwango bora, assist maridadi kwa Chris Kopa Mutshimba, anamtesa tena mlinda mlango Abdallah Rashid. Mashabiki wa Simba katika shangwe na nderemo kwa kweli, Mugalu amefunga hii hapo.
Super kutoka kwa Bernard Morrison, jicho la kiufundi. Chris Mugalu anafunga bao lake la 8. Tazama nafasi ya dhahabu, walinzi hawakujipanga vizuri
Miquissone kaiweka kwa Bernard Morrison. Morrison namna gani? Mwamuzi anasema kadi inakwenda kutoka, kadi inakwenda kutoka nyekundu kwa mlinda mlango Abdallah Rashid, na ni mkwaju wa penalty. Hey! Abdallah Rashid anamfuata kiongozi wake, haelewi. Charles Boniface Mkwasa Master Boniface haelewi. Tazama uiweka mpira wa juu kwa Bernard Morrison, alikwenda mlinda mlango Abdallah Rashid akaenda kucheza mwili wa Bernard Morrison. Hiyo ndio tafsiri ya kadi nyekundu.
kabisa, aliudaka mwili wa Bernard Morrison. Oh, changamoto na bila shaka bidii Hussein, mlinda mlango wa akiba itabidi aingie.
Nini? Tizama, anakwenda nje Abdallah Rashid, pengine hakutegemea kwa ule umeme ambao amepewa na mwamuzi Emmanuel Mwandemba kutoka Arusha, lakini sheria ndio ziko hivyo. Pole sana, maalesh maalesh ya Abdallah Rashid.
Walimu hawazifurahii kwenye, na anayetoka ni Fulzul Maganga. Mabadiliko ambayo walimu hawayafurahii, kwanza ni mabadiliko ya mchezaji kuumia, kwa hivyo inamlazimu kubadili mipango. Pili, kupunguza nguvu ya ndani na kumwingiza mlinda mlango. Kwa hiyo ni substitute ambaye Mkwasa imemuumiza kichwa mno.
Wekundu wa Msimbazi, ni ujasiri wake, labda pengine na uhodari wa kwenda kuiokoa Ruvu kutokubali mabao matatu. John Raphael Bocco, bao la pili kwa John Raphael Bocco, lakini bao la tatu kwa Simba. Ruvu wameshika viuno. Edward Charles Manyama haelewi. Hiyo ndio foul alikwenda kuchezewa Super Bernard Morrison, na mkwaju wa penalty ukaenda kuwekwa kambani na John Bocco.
Bao lake la 10 msimu huu kwenye VPL, aliona upande.